Hii ni familia yangu.
Ni kipi kimekusababisha mpaka uwe mbali na familia yako?
Ilinitenga.
Kwa sababu gani?
Walipenda kufuatilia maisha yangu kwa sababu mwenyewe nilikuwa na maisha ambayo nilichagulia mwenyewe, maisha jinsi ya kuishi.
Ni maisha gani?
Mwambie kitu Daudi. Kiuskati mwanangu nimepiga game hapa ndugu yangu. Wananchi nusu walipokutisha.
Unajua huyu bwege kila siku mimi naambia kuwa makini aita tabia kidwanzi. Tatizo wako wewe mapepe.
Daudi.
Unasoma? Inabidi uwe makini.
Mimi ninapokuwa napiga game nini nakupa natulia.
Na watakuua. Watakuua.
Acha kunizikua bwana.
Oh.
Unaona vipi kidogo?
Yaani tatizo lake jamaa kwa kama sio mzoefu na vipi yani.
Ushasahau kwa mwisho. Daudi, ushasahau.
Una issue wewe.
Daudi.
Sikia, mimi naona kuna kila siku zote. Unapopiga issue yani, unapiga issue, hakikisha unakuwa makini. Raia wana hasira. Hivi unafikiri nani anakubali kupiga piga kizembe tu, kuibiwa biwa kizembe tu?
Lazima utulie.
Tuliza akili wewe.
Daudi.
Ujue kila issue ujue na mahesabu. Mahesabu sio darasani, sio kwenye accountant, sio ni hapa kwenye michezo yetu hii. Mahesabu yanatumika.
Sawa sawa.
Umeona?
Na zote zikishaambiwa ambiwa mara ngapi? Si ushaambiwa wewe. Bwana unaweza kuingia hivi hivi hivi. Sasa wewe tatizo lako ukiingia gamno ushachanganyikiwa kwenye issue. Yaani upo wasi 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 wasi. Yaani kama sio mzoefu na vipi tu wewe.
Uso mzoefu boya.
Nyie mnapenda kuongea sana.
Oi.
Jackson mwenyewe.
Inakuwaje?
Niambie kama kawaida.
Kama kawaida, baridi.
Kama kawa yale babake. Bora uje hapa. Najua zitaongezeka hizi 3 4.
Ndio.
Ah?
Lakini mimi zangu maji, si unajua?
Hasara nini? Niambie mwanangu, mbona lesi?
Mzee Jackson. Yaani kuna ndege mmoja anakuwa anawimbaga Jackson, Jackson.
Mambo yangu haya.
Mtoto wa shamba huyu.
Yaani wewe ndugu yangu bado namkumbuka tu.
Ah, sasa wewe usikiaga ile ndege?
Mwanangu jambo sijapiga hata pafu moja mwanangu, mmoja ni la mwani kishenza, mimi kama vipi?
Alisia babu.
Umeona?
Hebu niambie wazee.
Bana mpango mzima mishe zinasemaje?
Ah, bwana kama kawaida mshukuru Mwenyezi Mungu mwanangu. Piga game hilo, acha.
Ah?
Bwana.
Mimi nakukubali wewe jembe.
Wewe nimi.
Umeona? Wewe jembe. Sio kama huyu boya huyu.
Wewe cheza na mimi wewe.
Anakwambia juzi nataka umuue.
Mdada mmoja unajua kajilengesha leo yani.
Ikawaje?
Hivi anatoka kwenye game lake la Tigo Pesa, mimi mwanangu anaingia mimi.
Hebu tupe story kidogo.
Kama kawa. Umeona? Ndio michezo yetu ya michezo ya mjini.
Jamaa game mbaya.
Piga game kali kishenzi. Huu mzigo umejaa kishenzi yani.
Mwanzo mwisho.
Yaani mida hizi hizi mwanangu, yani sema usijanja leo watu kama sisi ni first ile ni mitama yani mitama.
Baridi. Yaani ndio inavyotakiwa, ndio mtoto kiume ndio tunavyoishi mjini. Nishi yani.
Tusogee sana yani kama tunaigiza kwa sababu mambo yenyewe yako humu.
Ah?
Tulia basi.
Kausha wewe boya.
Zingua wakati mwingine wewe Jackson.
Ah. Nakuelewa, nakukubali.
Mimi
Mbona?
Eh.
Ah, taratibu ndio tunavyoishi.
Sasa kama kawaida. Yaani nikipiga game nikisema naenda kwenye game la uhakika yani.
Maisha bora kwa kila Mtanzania.
Unajua nini Jackson?
Ndio hayo.
Usipige game kama hesabu mara mbili ndio unajenga.
Ah, hata wengi wanasema kwamba mteja maskini nguvu zake mwenyewe.
Umeona? Hakuwa na makosa, walikuwa wanaelewa vizuri tu yani.
Sasa sikilizeni washikaji. Hii game hili naamua kwa peni 20 20 yani. Sawa Mr. Daudi.
Hayo masiala.
Eh?
Hayo masiala.
Acha kubipu bwana mshikaji wangu. Acha kubipu kabisa yani.
Hayo masiala.
Jackson mwanangu.
Wewe begi lote la shishi.
Unajua ni Jackson? Huko uliponda sipo. 20 20 sio.
Rod, Daudi rafiki yangu.
Sikia ngombe kitu kimoja. Ngoja kwanza, subiri kwanza ngombe kitu kimoja. Sisi watu tunapiga issue hapa, tunagawana paso paso. Unaelewa? Sasa leo hii umepiga wewe mpunga wote wapo afu uje kunitoa mimi mtonyo wako 20. Unaona kuna nani kuelewa bwana wewe?
Wewe Daudi unachukua 20 na uchukue.
Wewe. Bwana wewe sikiliza, mimi sichukue hela yako kama vipi, kausha nayo tu.
Na sio Daudi peke yake, na mimi sichukui.
Usilete habari zako za kidwanzi mimi. Wewe mtonyo wote hapo nipe 20,000 kavu nini?
Shedi chukua hela usisikilize.
Ongeza.
Chukua hela rafiki yangu sasa.
Ongeza Jackson, utalipa vipi shilingi 20,000 wewe?
Sasa ile game nimepiga nini nimepiga
Jackson, utachukua vipi shilingi 20,000 bwana Jackson?
20 hela gani wewe? Oya, sikia ngombe.
Ah.
hizi hela mimi naondoka nazo.
Sikia ngombe kitu kimoja. Sisi hapa kawaida yetu sisi tukipiga issue tunagawana paso kwa paso, ndio utaratibu. Wewe sio mbali kwa piga mtonyo wote tukulipa 20,000 wewe kavu ni kavu ipo jikate nazo tu.
Sasa nyinyi kafanya mimi naondoka nazo sasa.
Bwana wewe sikiza ngombe, wewe jikate.
Wangu,
Naam dada.
naomba unisikize kwa makini sana. Jitahidi sana kwenye masomo yako. Unajua kama elimu ni msingi wa maisha. Na isitoshe hali yenyewe unaiona kama hivi leo, kesho natakiwa tumsaidie baba. Endelea na masomo yako. Na pia ukiona kitu kinakutatiza, ni bora uniulize. Sawa mdogo wangu?
Nimekusikia dada.
Kalunde, naona mnabadilishana mawili matatu na ndugu yako.
Abe baba. Baba, nilikuwa najaribu kumwelekeza elekeza hapa.
Sawa sawa. Hivyo ndio ninavyotaka namna hiyo. Kama mnaishi kwa ushirikiano, bado mimi niko hai, kwa kweli napenda hivyo. Mke wanangu, kuna leo na kesho, naweza nikafa mimi.
Baba, usiseme hivyo.
Kwa nini nisiseme hivyo? Babangu mimi yuko wapi? Mama yangu yuko wapi? Nitakufa tu.
Sawa baba, utakufa, lakini inaweza kaa hata mimi nikatangulia nikakuacha.
Ah, kuna mwanangu, najua mimi salamu za kifo. Kalunde. Nimependa sana maisha kama hayo, eh? Mshirikiano wanangu, eh? Jackson yuko
Baba Jackson hajarudi toka jana.
yarudi.
Sijamuona.
Lakini mtoto ana matatizo gani? Nyumba yake mwenyewe anaona kama kituo cha polisi. Anaikimbia, anahangaika ovyo ovyo. Ana shida gani? Nimeonya lakini wapi? Mpaka tena namwangalia macho. Mtoto mzuri. Baraka,
Naam baba.
we ni mtoto wangu wa kiume, mtoto wangu wa mwisho, kitinda mimba. Kwa uzee nilionao sitegemei tena kupata mtoto mwingine. Sitaki kusikia au kukuona unafuata tabia kama za kaka yako. Kaka yako ana tabia mbaya sana, mpaka sasa hivi namwachia Mungu, namwangalia. Sasa sitaki hilo. Tegemea uwe mtoto mwema. Ukiangalia unasoma elimu ya msingi. Naomba unisikilize na ufuate maadili yaliyo mema. Utaishi vizuri sana katika hii dunia mwanangu. Nafikiri umenielewa.
Nimekuelewa baba.
Kalunde,
Abe baba.
wewe ni binti yangu pekee. Kwa kuzaliwa wewe ni mtoto wa kati. Sitegemei tena kwa makamu niliyokuwa nayo kupata mtoto wa kike, sitegemei. Fuata maadili mabovu kama nilivyokuambia. Kwanza kwa msichana kama wewe, binti mdogo, kuwa na tabia mbaya za vijiweni haipendezi. Haipendezi. Ukiangalia mwanangu, wewe fanya mtihani, unangoja majibu yako, uwe mtulivu kwa kipindi hiki na unisikilize mimi mzazi wako nasema nini. Nafikiri umenielewa.
Nimekuelewa baba kwa hilo. Lakini baba, watu huwa wanasema tabia huwa inarithi. Huenda kwenye ukoo au kwenye familia. Sasa kaka Jackson karisi wapi?
Kalunde mwanangu, tabia imekuwa kama ngozi ya mwili. Sisi kwetu hakuna. Babu yangu, babangu, mpaka mimi mwenyewe hatuna tabia kabisa kama hii, hatuna. Sasa inawezekana kabisa mtu akaundwa katika hali hiyo, au inachangia sana vijiwe. Umeona? Ndio vinakuwa haribu. Tokea huko afuta bangi, dawa ya kulevya. Mimi mwenyewe wakati kabla sija staafu kazi nilikuwa na mfanyakazi mwenzangu, alikuwa na tabia mbaya sana, mbaya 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 mbaya. Hatima yake inawezekana kabisa yule bwana amefia jela. Sijamuona mpaka hivi, sijamuona.
Kwa hiyo baba, Ukawa umelelewa kwenye familia nzuri, maadili mazuri, lakini vijana vikachangia.
Sana.
Marahaba.
Toka jana mpaka leo, angalia alivyo. Nyumba yake mwenyewe anaiona kama kituo cha polisi. Ana maisha. Mnategemea atanizika? Tegemeo langu sasa ni
Kaka, unaonaje swala la kuacha sigara?
Kwangu mimi iko sahihi tu.
Lakini hata mwalimu juzi ametuambia kwamba sigara inaumiza mapafu, kansa na TB.
Kwangu mimi hamna lolote litakalonipata. Yeah.
Lakini nakushauri acha sigara.
Baraka mdogo wangu. Kipindi fulani nilikuwa natumia vilevi viwili. Vilevi viwili. Pombe pamoja na sigara. Lakini siku moja wakati nimelewa nilikuwa na mwanamke. Maana nilikuwa nikilewa napenda sana wanawake. Ila siku ile nilivamia mwanamke wa mtu. Baada ya kukimbizwa, ile nakimbizwa mbele yangu kulikuwa na shimo kubwa lakini sikufahamu. Mara ghafla nikajikuta niko katika lile shimo. Wa jamaa akapita. Ina maana bila kupita ilikuwa mimi ndio kifo changu pale pale. Toka siku hiyo mimi na sigara na mimi na pombe basi. Sasa hivi ni sigara.
Kaka, kama uliweza kuacha pombe, ukaacha wanawake, unaweza kuacha na hiyo sigara.
Siwezi kuacha sigara kwa sababu ndio
Sasa mwanzo umeanza na sigara, kinachofuata utakuja bangi, utakuja maunga, na kingine sasa ni ukabaji.
Umesema?
Ukabaji.
Sikiliza Kalunde. Usione kama mdingi yuko humu ndani afu ulete maneno yako porojo porojo. Nitakuja nikufanyie kitu kibaya sana Kalunde. Sababu hayo maneno yako na ya mind.
Kusikia baba haitwi dingi, anaitwa baba. Sasa kama unaona raha zako na maneno yako ya kiuniuni huko, usituletee humu ndani. Kama unapenda sigara, kavutie nje. Saraisho nje, hatuvuti wala hatunywi.
Sikiliza Kalunde. Unajua mimi nakumind sana wewe. Sababu sikiliza.